Kuna siku niliwahi kuposti kuhusiana na pink card na kuna watu wengi sana waliniuliza kwa nini pink card, hiyo ni nini, inahusiana na nini? Lakini hii ni kadi maalum kwa wanawake maalum wanaojitambua, wanaojielewa, ambao wanapenda maendeleo, na hii ni kutoka Mwanga Hakika Bank. Leo nimeomba kuja Mwanga Hakika Benki kwa ajili tu ya kupata details, sio kwa ajili yangu mimi, ila ni kwa ajili yako wewe uweze kujua zaidi kuhusiana na pink account, Pink Mwanamke account, ambayo ni akaunti bora kabisa kwa ajili ya kuweka fedha zako. Inafanya kazi vipi? Ina faida gani? Ikoje? Tuko hapa na tuko na madam ambaye ni Senior Manager Institutional Banking, anafahamika kwa jina la Judith Halinga. Karibu sana.
Asante sana Zamaradi.
Na leo bwana, nataka tu tujuane zaidi kuhusiana na Mwanamke Pink Account, lakini kabla hatujaenda kwenye maswali mengine, nataka tu tujue kwanza Pink Account ni nini? Pink Account ni account ya namna gani?
Sawa. Asante sana kama alivyoongea Zamaradi, majina yangu ni Judith Halinga, ni meneja mwandamizi toka idara ya biashara na ni champion wa Pink Mwanamke Account. Kwa hiyo nafikiri umekuja tuongee wakati ambao ni mwafaka kuhusiana na hii account ya Pink.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Pink Mwanamke Account ni account ambayo benki yetu ya Mwanga Hakika tumeileta sokoni baada ya kufanya utafiti kwa wanawake wa Kitanzania na tukagundua kwamba ili mwanamke wa Kitanzania aweze kutoka kimaisha, hasa hasa kwenye sekta ya kiuchumi, kuna umuhimu wa kuleta akaunti ambayo iko tofauti, ambayo inaendana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo akaunti ya Pink Mwanamke Account ni akaunti ambayo ni kwa ajili ya mwanamke mmoja mmoja ambaye sio mfanyabiashara. Anaweza akawa ni mfanyakazi au mama wa nyumbani au mwanamke yeyote, lakini pia tunayo akaunti ambayo ni Corporate Pink Mwanamke Account kwa ajili ya wanawake wajasiriamali ama wafanyabiashara. Pink Mwanamke Account inamwezesha mwanamke wa Kitanzania kuweza kujiwekea akiba kwenye akaunti ambayo haina makato ya mwisho wa mwezi. Tunaelewa mazingira yetu kwamba itakuwa sio sawa mtu ufungue akaunti yako labda umeweka shilingi 5,000 alafu baada ya mwisho wa mwezi ukute imepungua, tukaona tunakuwa hatumsaidii mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo akaunti hii ni akaunti ambayo mwanamke wa Kitanzania ambaye ametimiza miaka 18 au zaidi akiwa tu tayari kufungua hiyo akaunti, hata akiwa hana pesa leo. Kwa mfano leo Zamaradi ukisema mimi leo nilikuwa sijiandaa kufungua akaunti, nimekuja kuongea na wewe, ni sawa kabisa. Unajaza tu fomu hapa, unafungua akaunti, hauweki kiasi chochote.
Okay.
Ila baadaye sasa ukipata hiyo pesa utakuja kuiweka. Na utakapokuwa umeweka pesa, kama utaweka kiasi cha kuanzia shilingi 50,000, unapata bima ya mkono wa pole bure kabisa, hauchangii chochote.
Okay.
Na hiyo bima maana yake ni kwamba ikitokea bahati mbaya umefiwa na mume ama mtoto, benki yetu itakupa kama rambirambi.
Okay.
Lakini pia bahati mbaya wewe mwenyewe tunakupenda, lakini Mungu akikupenda zaidi ukaondoka, ndugu zako wale wa karibu watapewa hiyo rambirambi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tusingependa hiyo itokee. Kwa hiyo tunataka wakati upo mzima wewe mwenyewe, ukishakuwa umeweka hiyo akiba yako, utachukua mkopo. Utofauti wake na mikopo mingine ni kwamba tunaelewa wote mazingira ya Tanzania, kutokana na sababu za kihistoria, wanawake sio wamiliki wa vitu vingi. Katika hali ya kawaida ukienda benki unaambiwa ulete nyumba, ulete hiki, lakini ukishakuwa umeolewa, mmenunua kiwanja, mmejenga nyumba, unakuta hati inakuwa kwa jina la mwanaume. Sio wanawake wengi ambao wanaweza kuwa wanamiliki hizo nyumba. Au hata una wazazi wako walikuwa na nyumba, wakifariki atakayepewa nyumba ni kaka, sio wewe mwanamke. Kwa hiyo sisi tunakusaidia kupitia akiba zako ambazo unazo, tunakupa mkopo. Kwa hiyo huna haja ya kuweka dhamana.
Bila hata kuleta hati ya nyumba.
Ndiyo.
Okay.
Hauna haja ya dhamana, lakini kwa sababu tuko tayari kwa ajili ya kumkomboa mwanamke wa Kitanzania na tunamsupport mama yetu pia Rais Samia Suluhu ambaye ana ajenda yake kwa ajili ya wanawake. Hiyo mikopo ambayo tumeleta ni kwa ajili, ni riba nafuu sana. Tunasema single digit.
Okay.
Ndiyo.
Ambao riba yake ni kiasi gani?
Ni ndogo, chini ya 10%, ni ndogo sana.
Okay.
Yeah.
Na uwekaji wa pink account ukoje? Ni kwamba natakiwa labda niweke kila mwezi kiasi fulani, ama ni akaunti ambayo natakiwa niweke pale tu ambapo naweza nikawa na kiasi na ina muda labda kwamba ndani ya muda fulani sitakiwi kutoa au natoa, yani hapa ikoje?
Asante, nafikiri umeongea vizuri sana. Hapo tunaongea mwanamke wa Kitanzania wa kawaida kabisa. Achana na wale wanawake ambao wako mjini. Tuangalie mwanamke ambaye yuko kule kijijini, mama wa kawaida kabisa.
Hana kwamba ana kipato labda kila mwezi atakuwa anapata kiasi fulani, lakini inaweza ikatokea siku labda mtoto wake amemtumia kiasi cha pesa, ama ameuza kuku, ama amefanya hiki amepata pesa. Kwa hiyo ni kwamba hiyo Pink Mwanamke account haina kwamba baada ya muda fulani uweke pesa kiasi fulani. Kiasi chote ambacho unakipata unakiweka kwa muda wowote.
Kwa muda wowote. Okay.
Lakini siku akitaka kutoa pia anatoa kiasi chochote muda wowote. Na hata zuiliwa kwamba baada ya mwezi au miezi mitatu au muda fulani ndo atoe, hapana.
Okay.
Pesa ni ya kwake, anaweza akaitoa na kuweka wakati wowote anapokuwa anahitaji na yuko tayari.
Okay. Okay. Kwa hiyo sio fixed kusema kwamba labda nina lengo fulani nataka mpaka baada ya miezi kadhaa niwe natoa labda kiasi hiki cha fedha na nini na nini.
Hapana, hii sio akaunti ya fixed, ni akaunti kwa ajili ya saving. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapata riba kubwa kabisa kama ambavyo ingekuwa fixed, lakini tu unaweza ukaweka siku yoyote. Leo umeamka una 5,000 unaweka, kesho una 10,000 unaweka, unaweza ukatoa 3,000, ukatoa shilingi ngapi, ukaweka hivyo, ni unaitumia kila siku.
Nikisema generally umeielezea, lakini nikisema tukitenge pembeni, faida kubwa hasa ya pink account ni nini?
Asante. Faida kubwa kabisa ya mwanamke Pink Mwanamke account ni kumuinua mwanamke wa Kitanzania kiuchumi. Tunataka atakapokuwa ameweka akiba zake, kwanza hizo akiba zitamsaidia pale ambapo ana dharura, asiende kwenye ile mikopo ya umiza damu, kausha damu au nini, lakini aje benki. Atakuwa amechukua pesa zake anazitumia, lakini wakati huo huo akiba yake iko pale pale.
Sawa sawa.
Kwa moja ni kumuinua mwanamke wa Kitanzania kiuchumi.
Okay. Kupitia mikopo. Na huo mkopo hauna mlolongo, kwa sababu kuna mara nyingine mtu anaweza akasema kuna mkopo alafu unapoenda sasa unaweza ukapita huku upite kule, inachukua muda miezi miwili mingapi, mtu anafuatilia mkopo.
Yaani huwezi amini huu mkopo, hata mimi mwenyewe kuna wakati nakaa nacheka. Nasema kweli hapa tumepatia. Ukiingia tu hapo benki au una akaunti yako, unajaza fomu unapewa mkopo siku hiyo hiyo, ndani ya masaa mawili matatu, siku hiyo hiyo.
Siku hiyo kama nina akiba yangu ya mwanamke pink account bila hata kuleta collateral yoyote.
Kama una akaunti yako hapo tayari na akiba yako. Ndio. Hauhitaji kuleta chochote.
Okay. Na huo mkopo nakuwa napata kwa namna gani? Let's say nina 300,000 yangu au nina milioni 2 yangu, ni kwamba na uwezo wa kupata mkopo mpaka kiasi gani cha fedha yangu?
Kwa sababu pia tunataka tumsaidie mwanamke wa Kitanzania, hatutaki kumuumiza. Kwa hiyo akiwa ameweka kiasi chake cha pesa anapata huo mkopo hadi 90% ya hizo pesa zake.
90%.
Ndio.
Kwa hiyo kama nina milioni 5 na uwezo wa kupata milioni 4 na maisha yakaendelea kabisa.
4. Yes, kabisa.
Na ulipaji unakuwa unaenda sasa kulingana na jinsi ambavyo
Unaamua mwenyewe kama unataka kulipa ndani ya mwaka, miaka miwili, miezi, ni unaamua mwenyewe.
Okay. Huku akiba yangu iko pale pale, haiguswi.
Iko pale pale. Haiguswi.
Okay.
Na unaweza ukaendelea kulipa mkopo na unaendelea kuweka akiba tena.
Okay.
Ndio, hatutasema kwamba kwa sababu una mkopo, ulipe mkopo wote alafu utaweka akiba baada ya, hapana.
Na mfano labda nina mkopo, nina milioni 5 nimeiweka, nimekuja kuchukua mkopo wa milioni 4, lakini hii ni akaunti yangu ambayo inaendelea.
Ndio. Ndio.
Let's say nimekuja labda kesho kutwa nataka ni draw milioni 2 kwenye akaunti kupitia ile akaunti yangu, mnaniruhusu kutoa ama labda inakuwa ile hela inakaa pale kama dhamana moja?
Unaruhusiwa kutoa. Kwa mfano, unaweza ukawa una milioni 10, halafu umeomba upate mkopo wa milioni 4. Kwa hiyo utaweza ukatoa kile kiasi ambacho hakihusiani na ule mkopo wako.
Okay.
Sio kama umenielewa sawa sawa. Una milioni 10 lakini umetaka mkopo wa milioni 4. Kwa hiyo sisi tutakupa kile kiasi ambacho hakihusiani kabisa na huo mkopo. Sisi tunataka tu mkopo wako uwe ni 90% ya hizo akiba zako.
Okay. Okay, lakini mfano kama nina milioni 10 nimechukua 9, umeona, lakini nina bado nina akiba yangu ya milioni 10, yaani naruhusiwa kuendelea na transaction kwenye hii milioni 10?
Unaruhusiwa kuendelea kwa kuweka pesa, sio kutoa pesa, kwa sababu tumesema lengo mojawapo pia la hiyo akaunti ni wewe kukujengea uwezo wa kufanya akiba, kuwa na akiba.
Okay.
Akiba ni kitu ambacho sio kawaida Watanzania wengi ama hata wanawake wengi ukajiwekea akiba. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie wanawake wajijengee ile tabia ya kuwa wana akiba zao. Kwa hiyo hatutaki kwamba uchukue mkopo alafu tena utoe akiba zako zote.
Sawa sawa.
Tutakuwa hatujakusaidia pia. Kwa hiyo tunataka unachukua mkopo wako, unaendelea kufanya biashara, lakini mwisho wa siku pia una hizo akiba zako ziko pale.
Okay. Ziko pale pale, haziathiriwi na chochote.
Ziko pale pale. Haziathiriwi na chochote.
Tofauti kati ya Pink Mwanamke account ya kawaida na Pink Mwanamke account corporate ni nini hasa?
Ndio. Aha.
Yaani nini ambacho nitakikuta huku huku labda hakitakuwepo?
Sawa. Tulianzisha kwanza akaunti ambayo ni ya kawaida ya mtu mmoja mmoja, lakini wateja wetu wanawake ambao ni wajasiriamali ama wafanyabiashara wakatuomba kwamba tunaomba na sisi wafanyabiashara tuwe na akaunti ambayo ni special kwa ajili yetu wafanyabiashara. Unajua mara nyingi mtu akiwa anafanya biashara anahitaji kuwa na akaunti ambayo ni ya hundi, current account. Kwa hiyo akaunti ya kwanza ya Pink ambayo ni individual ilikuwa haina hundi, ilikuwa huwezi ukapata checkbook.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao wanawake wakatuomba na sisi tukawasikia kwa sababu tunawasikiliza wanawake. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba kwa sababu ni akaunti ya biashara kwa ajili ya wanawake, inaruhusu pia mwanamke aweze kuwa anatumia checkbook.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anatumia hiyo cheki yake kama kawaida. Hiyo ndio tofauti kubwa.
Okay. Na naweza nikaweka kwa hela yoyote, labda hata ya kigeni au ni ya Kitanzania peke yake?
Asante sana. Tumefikiria hivyo tukajua kwamba wanawake wengi wanafanya biashara nje ya nchi. Wanawake wanakwenda China, wanakwenda Turkey, wanakwenda Dubai, maana yake wanatumia pesa za huko nje. Kwa hiyo kuna akaunti ambayo ni ya fedha za kigeni ambayo ni USD na ambayo ni ya Kitanzania pia. Na zote hizo ukifungua akaunti yoyote, mwisho wa mwezi ikifika kuna kiasi cha pesa ambazo kinaongezeka kama riba.
Okay. Okay.
Ndio.
Sasa hapo ndo patamu na nilikuwa sijapapata vizuri. Kwa hiyo ina maana kwenye Pink Mwanamke account faida nyingine ambayo hujaitaja ni kwamba hela yako inaongezeka kila mwezi.
Ndio. Ndio, pale nilikuwa nimeanza kutaja tu faida mojawapo ni kumuinua mwanamke wa Kitanzania kiuchumi. Nilikuwa naendelea.
Lakini nataka sasa zile faida natamani tuzitaje zote kwa pamoja ili mtu akisikia kipengele cha faida ajue kabisa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Okay. Okay.
Tukianza na ile pia ya kumkomboa mwanamke kiuchumi.
Kiuchumi.
Sasa twende faida nyingine ya Pink Mwanamke account ni nini, nini na nini? Yaani tuziainishe zote.
Sawa. Kwa hiyo faida ya pili ni hivyo kwamba mwanamke wa Kitanzania atakayefungua hiyo Pink Mwanamke account atakuwa anapata ongezeko la pesa kwenye akaunti yake. Kwa maana ya kwamba umeweka pesa yako kila siku, hiyo pesa yako inaongezeka, lakini mwisho wa mwezi ndio tunakuwekea kwenye akaunti yako.
Okay. Okay.
Kwa kuna ongezeko la pesa. Lakini faida nyingine ni kwamba mwanamke wa Kitanzania ambaye atafungua hiyo account atapata bima ya mkono wa pole bure kabisa, na yeye hatachangia chochote kile.
Sawa sawa.
Hiyo ni kama ni benki inakupa bonus.
Okay. Nyingine?
Lakini tatu ni kwamba utapata Pink Visa card kama hiyo ambayo umeishika.
Sawa sawa. Hii hapa.
Na hii ni akaunti ya Visa, maana yake ni kwamba ukiwa na hiyo kadi unaweza ukatoa pesa popote pale, sio lazima kwenye ATM zetu za Mwanga, hata za benki nyingine pia unaweza ukatoa pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Na nyingine ndio mkopo.
Ndio mkopo sasa.
Okay,
Utapata mkopo bila dhamana.
ambao unaenda mpaka 90%.
Ndio.
Mkopo bila dhamana. Zingatia, kila sehemu unaweza ukapata mkopo, lakini wapi ambapo unaweza ukapata mkopo bila dhamana? Tunazungumzia Mwanga Hakika Benki kupitia Pink Mwanamke Account. Kwa kumalizia malizia, kwa mtu ambaye anataka kujua Mwanga Bank, Mwanga Hakika Bank iko wapi ili aweze kuja kufungua Pink Account, anafanyaje?
Sawa. Benki yetu ya Mwanga tunayo matawi kwenye sehemu mbalimbali kwenye nchi yetu. Tunalo tawi Kijitonyama ambao ni main branch hapa hapa Mwanga Tower.
Okay. Sawa sawa.
Hapo chini unakuta kuna tawi letu, lakini tuna tawi lingine liko Tegeta Kibo Complex.
Sawa sawa.
Tuna tawi Dodoma Chako ni Chako Kisumu Plaza.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Tuna tawi Mwanga, wilaya ya Mwanga, karibu na halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Tuna tawi Same karibu na ofisi ya Posta, lakini tuna tawi Moshi. Tuna tawi lingine Arusha karibu na Clock Tower.
Na okay, hayo ndio matawi.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye anataka kufanya hii huduma lakini yuko nje ya matawi haya, anafanyaje?
Asante sana, tunahudumia Watanzania nchi nzima. Mtu ambaye yuko nje ya haya matawi atatupigia simu na namba yetu ni 0747 666 511.
Na okay, nafikiri mmeweza kusikia namba. Hata kama uko Dar, una maulizo, unataka kujua kitu, unataka kujua chochote kile, basi piga namba hii 0747 666 511, 0747 666 511, na moja kwa moja utapata huduma kutoka Mwanga Hakika Bank, na utaweza hata kujua procedure za jinsi gani unaweza ukapata akaunti yako ya Pink Mwanamke Account. Mambo ni mengi na faida ni nyingi sana. Hizo ni chache katika faida nyingi ambazo amezitaja, na vile vile kama ambavyo amesema kuna corporate na kuna ya kawaida ya mtu mmoja mmoja. Lakini tukirudi kwenye tumeongelea lengo hasa ambao ni kumkomboa mwanamke, tumeongelea faida ambayo pia hakuna makato, hilo pia ni faida nyingine ambayo labda tumeisahau hapa.
Hakuna makato.
Lakini tukirudi kuna nini kingine? Maana wengine wanaweza kusema mbona mmetusahau sisi, mmefanya tu kwa wanawake, labda kuhusu vijana nini, kuna akaunti yoyote ambayo labda inawahusu na wao watoto wa kiume ambao wanataka kujiendeleza kiuchumi?
Sawa, sawa. Asante. Sawa, benki yetu tuko karibu sana na Watanzania. Kwa hiyo tunagusa kila sekta, kila umri wa watu. Kwa hiyo tumekuja na akaunti nyingine inaitwa Fursa Account.
Okay.
Hii Fursa ni akaunti kwa ajili ya wajasiriamali, wanawake na wanaume. Kwa Kwa hiyo kuna mwanaume ambaye anasema jamani, mbona hii Pink mimi hainihusu, mimi hamtaki kunisaidia au inakuwaje kwaje? Tumekuja na hiyo akaunti, mtu yote ambaye anafanya biashara yake hata ndogo, yani haijalishi na ukubwa gani hiyo biashara.
Sawa sawa.
Hata kama unasema mimi biashara yangu ni kwamba jamani nazungusha viatu mtaani, hivyo hivyo njoo na kuzungusha viatu kwako. Mimi nauza tu nyanya, hivyo hivyo na kuuza nyanya. Unafungua tu akaunti yako hapa, unapata mkopo.
Sawa sawa.
Unapata mkopo, lengo ni kufanya nini? Kumuinua pia mwanamume wa Kitanzania ama kijana wa Kitanzania.
Sawa sawa. Na faida za Pink na za mwanaume za kwenye fursa zinafanana fanana kidogo?
Ni tofauti, hizi ni product mbili tofauti.
Ni product mbili tofauti.
Mbili tofauti kabisa.
Okay.
Lakini pia hii fursa ina faida yake. Kwamba hii hapa haihitaji kwamba mtu lazima uwe na nyumba ndio uchukue mkopo. Hapana. Tunataka kuwainua vijana wa Kitanzania. Vijana wengi labda ndio wamemaliza shule, hawana hizo nyumba, hawana hizo dhamana. Kwa hiyo njoo tu ufungue account.
Sawa sawa. Nikusihi tuwe mwanamke ambaye uko nyumbani. Hii ni opportunity kwako. Naweza nikasema hii ni fursa kwako kupitia Mwanamke Pink Account. Tunahangaika sana, tunapambana, lakini lazima tuweke akiba na tuweze kuendelea. Hauwezi kuendelea mara nyingine bila mikopo. Mkopo ukiutumia vizuri utakuinua, lakini mkopo kuupata sasa ndio mbinde yenyewe. Kupitia Pink Mwanamke Account una uwezo wa kujipatia mkopo wako bila dhamana. Mkopo bila dhamana. Lakini faida nyingine ni kubwa. Imagine unaweka akiba yako, lakini wakati unaweka ile akiba kila mwezi inaongezeka, haipungui, inaongezeka. Lakini ni akaunti ambayo haina makato, kwa maana ya kwamba fedha zako ukiziweka kama ni 10,000, kesho utaikuta 10,000, lakini ikiwa imeongezeka kila mwezi. Lakini vile vile una uwezo wa kupata mkopo kama ambavyo nimesema ndani ya masaa, sio ndani ya miezi, ndani ya masaa, pale ambapo una bank na Mwanga Hakika Benki kupitia Pink Mwanamke Account. Hauna haja ya kuhangaika. Leo utasema unaweka hela kwenye vibubu, unacheza michezo, unafanya nini? Kwa nini uhangaike na vitu vyote hivyo wakati kuna Mwanga Hakika Benki ambayo lengo lake ni kumkomboa mwanamke? Amka leo, komboka leo, njoo ufungue Pink Mwanamke Account. Binafsi nimeshawishika pia, na hii ni kadi yangu ya Pink Mwanamke Account ambayo naitumia kwenye ATM yoyote ile. Lakini mimi binafsi nilivyoamua mimi, na ndio maana niliuliza kwa sababu nilijua labda kuna fix. Mimi kama na lengo langu fulani mwezi wa 12. Kwa hiyo ninachokifanya naweka fedha yangu hapa kila mwezi, na ikifika mwezi wa 12 najua kutakuwa na kaongezeko fulani, lakini imenisaidia kuweka akiba yangu katika sehemu salama, lakini sehemu ambayo haikatwi na sehemu ambayo kuna ongezeko. Nikwambie tu na wewe, kama una lengo, unataka kufungua biashara, unataka kununua gari, unataka kufanya jambo kubwa, unataka hata kulipa school fees, unajua January inakuja, unaweza ukasema you know what, acha nianze kuweka kidogo kidogo kupitia Mwanga Hakika Bank. Acha na mambo ya michezo, mnagombana huko, mambo yanakuwa mengi. Acha na mambo ya vibubu, weka pesa yako kupitia Mwanamke Pink Account, alafu faida utaiona. Unajiwekea tu, nataka 500,000, nataka 1,000,000, nataka 5,000,000, 10, kulingana na uwezo wako. Kwa hiyo unaona hapa kila mwezi, kila wiki, au kwenye biashara yangu kila siku nitakuwa naweka kupitia Mwanamke Pink Account ambayo ina faida tofauti na akaunti nyingine ambazo utakuwa unaendelea kukatwa pesa zako, tofauti na michezo, tofauti na vibubu ambavyo akijisikia mjomba karuka nacho mambo yanakuwa yameharibika. So nikwambie tu, fungua Pink Mwanamke Account. Vigezo vya kufungua ni vipi? Let's say leo nataka kuja kufungua Pink Mwanamke Account.
Sawa. Asante sana Zamaradi. Kigezo cha kwanza wewe mwanamke, na baada ya hapo uwe na miaka 18 au zaidi.
Sawa. Sawa.
Ukishakuwa ni mwanamke una huo umri, njoo tu na kitambulisho ambacho kinatambulika, tunakufungulia akaunti hapo hapo.
Kitambulisho cha taifa au chochote, hata cha kura.
Kinaweza ikawa cha taifa au cha kura. Ndio.
Okay, labda driving license nini, unaweza ukaona hata passport ya kusafiria.
Unaweza ukawa nayo pia, hata passport ya kusafiria. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho chako kinachotambulika, aidha cha kura au kitambulisho cha taifa ama driving license ama passport, unaweza kuja kufungua Pink Mwanamke Account. Unataka nini tena? Labda lolote lingine la kuongea kwa kumalizia ambalo labda sijaliuliza na ungependa niliulize?
Sawa, asante Zamaradi. Kitu kingine ni kwamba mwanamke atakayefungua Pink mwanamke account atapata nafasi ya kukutana na maafisa uhusiano wetu, relationship officers ambao pia wanatoa elimu ya mambo ya biashara, mambo ya uchumi, mambo ya uwekezaji, mambo ya kufanya savings.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri sana, tofauti na mtu ambaye anaweka pesa kwenye vikoba huko au kwenye kibubu au sehemu nyingine, hiyo elimu anaikosa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini hao maafisa wetu wako tayari kwa ajili ya kuhudumia wanawake wa Kitanzania na wapo kwenye matawi yetu yote.
Asante sana Madam Judith.
Karibu sana.
Nimepata sana elimu leo. I hope nawe umepata hii elimu. Nikuache tu, Mwanga Hakika Bank, Ndipo ambapo ndoto zako zitatimia kupitia Mwanamke Pink Account. Till next time, bye bye.